Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Kamwe usipende sana, utaumia. Punguza wastani wa upendo kwa sababu watu hubadilika. Unapoambiwa kamwe usipende sana, utakuja kujiumiza. Unamaanisha kwamba usimpende sana mtu ukampa siri zako zote unazofanya katika utafutaji au katika moja ya maisha yako. Unachotakiwa ni kupunguza wastani wa upendo, kwa sababu hawa watu muda wote huenda kubadilika. Unaweza ukajiachia sana, ukampa kila kitu kilichopo katika maisha yako, ukajitahidi kumfafanulia kila jambo katika utafutaji wako wa maisha, lakini ipo siku atakuja, atarubuniwa na kitu kidogo tu, atakusaliti, atafanya jambo lolote, mtakorofishana, atadai taraka. Hapo ndipo atakapokuja hii kauli, huwa wanabadilika. Si kweli kwamba ataamua kukupenda siku zote za maisha yake kama vile anavyokueleza kwa jambo la awali. Wewe kama mwanaume unachotakiwa kukifanya, upende kwa kiasi. Tukikumbuka hata vitabu vya Biblia na maandiko mbalimbali yanasema, wapendeni kwa kiasi, pendeni kwa kiasi. Haya ni mashamba yenu, tembeeni nayo kwa akili na hekima. Hii ina maana kubwa sana. Usipende kujiachia kwa kila jambo, ukaamini moja kwa moja amekupenda. Basi kwa kauli hii chache, naomba usubscribe hapo chini.